Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Manake huyu ni mtu na bosi wake sasa, au sio? Ya, Zuchu ni bosi pia wa Juma Lokole. Lakini pia hapo baadaye kama ikitokea Diamond Platnumz akimuoa, basi Zuchu ndo atakuwa mmiliki wa Wasafi Media ambapo Juma Lokole anafanya kazi. Kwa hiyo atakuwa bosi wake pia huko. Lakini sasa hivi ni bosi wake kwa sababu anamsifia sifia, anapewa hela Juma Lokole, maisha yanaenda. Sasa kuna video hapa bwana ambayo Zuchu kaweza kuiposti akiwa anasema kwamba raha ipo kubwa sana ukiwa single.
Kwa raha zangu, hii ndo raha ya kuwa single. Unalala mwenye unavyotaka.
Kwamba unalala mwenyewe unavyotaka, shuka unaweza ukamaliza hata miezi mitatu bila kufua. Yaani mtu uko huru, uko safi, hakuna mtu akukupigia kelele. Sasa Juma Lokole akaja akichukua video na kuiposti, nadhani tuiangalie hapo.
Kwa raha zangu, hii ndo raha ya kuwa single. Unalala mwenye unavyotaka, hakuulizi mtu shoga yangu. Mashuka ndo kama unavyoyaona hapa, miezi mitatu haya mpaka yatoke upya. Kwa raha zangu, hii ndo raha ya kuwa single. Unalala mwenye unavyotaka, hakuulizi mtu shoga yangu. Mashuka ndo kama unavyoyaona hapa, miezi mitatu haya mpaka yatoke upya. Kwa raha zangu, hii ndo raha ya kuwa single. Unalala mwenye unavyotaka, hakuulizi mtu shoga yangu. Mashuka ndo kama unavyoyaona hapa, miezi mitatu haya mpaka yatoke upya. Kwa raha zangu, hii ndo raha ya kuwa single. Unalala mwenye unavyotaka, hakuulizi mtu shoga yangu. Mashuka ndo kama unavyoyaona hapa, miezi mitatu haya mpaka yatoke upya.
Alafu Juma Lokole akaja akasema sikia maneno ya dada Zuhura. Yakaja akasema kwamba siku hizi amepoa kweli, sijui kweli yupo single. Yakaja akasema kwamba wewe uone ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kwamba yupo katika mfungo. Jamani, ngonjeni hii Ramadhani ishe, keka zake zitaendelea, hapowi mtoto wa Kizenji. Yakaja akasema kabisa mama kwa nyosha mwenye nyota yake ya alfajiri kweupe. Naona bwana, so anasema Zuchu ni mama wa kuwanyosha. Yakaja akasema Diamond Platnumz kashakula kaacha, hana muda tena, baba yule yupo vizuri kwa kuwafunua. Yakaja akasema kwamba aliona ni mkebe tu. Mwingine pia akaja akasema yupo wapi sasa hivi huyu Zuhura, mbona hatumsikii huku mtaani, sio kama zamani kabisa. Kwa sababu kwamba utamsikia tu, ngoja Ramadhani ishe ndo utajua Zuchu ni Zuhura. Yakaja akasema mama kiherehere cha peni mbili. Yakaja akasema nani tena huyo? Kwa sababu kwamba wewe niligundua akili huna, eti ulienda shule. Anasema kwamba ulienda sijui kusomea nini, jinga kabisa wewe. Hapa naona watu wanafahamiana hawa. Kwa sababu kwamba mbona single tena, atuache kwanza jamani. Kwa sababu kwamba hebu atuache huko. Mwingine pia akaja akasema kwamba kabaya kazee. Akaja akasema wewe ndo mara tano yake. Kwa sababu kwamba she is very beautiful, my young girl, talented. Anasema Allah will protect her from evils. Anasema kwamba and jealous in this dunia. Anasema kushinda cha kizenji, kushinda cha kizenji. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, she is so bright. Anasema kwamba Mungu tayari kashamuumba na talent yake kitoto cha kizenji. Mwingine pia akaja akasema kwamba iambie dunia aliyepewa kapewa habibi. Anasema chuki mchukie, kwamba chuki mchukizie, kwamba chuki umchukizie hazitakusaidia kitu baby. Kitoto cha kizenji kitamu ui. Anasema we tunasubiri tufungue. Anasema kwamba aje na bonge la nyimbo. Anasema kwamba ambalo atatikisa mji. Zuchu anasema leta raha kizenji, leta raha za kizenji, kishuna chetu. Anasema kwamba uliotikisa dunia, tukutaje taje baby girl. Sijui hapa ameandika manini. Kwa sababu kwamba Ramadhani karudi kwao, basi si bora angefunga mika ya nini dhambi za uzinifu.
Mwingine pia akaja akasema kwamba yuko kwenye mfungo jamani, hebu mwacheni mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba niliachwa na Lion, niliambiwa haki kwamba kiliachwa na Lion, kiliambiwa hakikusikia, kimenyamazishwa kama maji ya mtungi, eti jimbo limechukuliwa, ni kama ndio alikuwa wa kwanza. Yakaja akasema niko pale endapo Zuchu atakuwa single. Yakaja akasema kwamba alafu akashtua kijoti, nikasahau ile siku, sitasahau ile siku. Yakaja akasema hapo kwenye shuka ndo penyewe. Yakaja akasema anasemaje huyo naye? Yakaja akasema kwamba kiukweli mimi nampenda sana Zuchu no matter what. Yakaja akasema kwamba Zuchu nimeipenda nguo yake mwali wangu Zuchu. Yakaja akasema Zuchu umenichekesha sana ise. Sasa kwamba Zuchu nasubiria utakavyoliamsha dude baada ya Ramadhani. Upowi boy kama kawa tunakaba mpaka penalty. Anasema wewe ndo queen wa entertainment. Anasema asiyetaka jiue. Mwingine pia akaja akasema aka kadada ni kabaya hadi nashindwa nikafananisha na nani. Ila ndo hivyo tena nampenda. Akaja akasema kwamba kujitangaza upo single ni plan B ya kujiuza. Akaja akasema mnaosubiri ni chicken, mnaosubiri ni ya chicken ndindindi, niko pale. Anasema ile show ya Ramada nyie. Mwingine pia akaja akasema kwamba hello. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema dada Zuchu nakupenda kwelikweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha ninyamaze mie kwa sababu Zuchu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo ndo kaachwa ama kwamba kwa hiyo ndo kaachwa ama vipi? Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.